Shirika la Posta nchini limekemea vikali vitendo vya usafirishaji wa miadarati kwa baadhi ya watu kwa njia ya posta na kudai watakuwa macho juu ya matukio hayo na kuyachukulia hatua kali. Macrice Daniel Mbodo, mkuu wa shirika hilo, ameyabainisha hayo wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya usalama kwa wakuu wa idara za usalama posta Afrika PAPU yanayofanyika jijini Arusha, yakilenga kuwajengea uwezo na ubora katika utoaji wa huduma kwa njia ya kiteknolojia. Hii ni Daily News Digital, lakini mimi ni Apollo Benjamin Kihiti.
Tuko hapa kwa semina ya siku 3 ya wakuu wa idara za usalama za posta zote za Afrika. Mafunzo haya yameandaliwa na Umoja wa Posta Duniani ili kuwajengea uwezo wakuu wa usalama wa posta zote za Afrika na kutengeneza mazingira wezeshi kwa posta hizi za Afrika kutafuta viwango vya ubora vya kiusalama katika huduma zote tunazozitoa. Ifahamike ya kuwa huko nyuma tulikuwa tukitoa huduma za kizamani, lakini baada ya mabadiliko ya teknolojia posta zote za Afrika zina struggle kubadilisha mifumo yake na uendeshaji wake wa kutoa huduma kwa wananchi, tukiwemo Tanzania. Leo sio tu Tanzania inasafirisha vifurushi ndani na nje, tuna biashara mtandao, tuna huduma pamoja, tuna posta kiganjani, unaweza ukapata huduma zetu kupitia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo kama wadau muhimu, na sisi tumeona ni muhimu tushiriki katika mafunzo haya ili kuweza kujengewa uwezo wa wataalamu wetu na pengine watutengenezee mazingira wezeshi zaidi ya kuboresha usalama wa kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya mafunzo haya Tanzania tutakuwa miongoni mwa nchi za kwanza kabisa kupewa cheti hicho cha ubora wa usalama. Kinachofanyika hapa, tunaitazama posta yote kwa ujumla wake katika huduma zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana wataalamu wa Umoja wa Posta Duniani wako hapa kwa ajili ya kufundisha Afrika yote ili kuhakikisha kwamba yeyote atakayefuzu katika vigezo vyote vya kutoa huduma kwa wananchi atapata cheti cha kutambuliwa rasmi. Na sisi tuko hapa kuhakikisha tunafuata taratibu hizo. Kubwa tu niseme, kuna watu walijaribu kidogo kufikiri mtandao wa posta unaweza kutumika kusafirisha madawa ya kulevya, lakini kimsingi imeshindikana. Kwa kuwa walipojaribu tuliwakamata na kushirikiana na mamlaka husika, mamlaka kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya, na wakaendelea kushughulika nao. Kwa naomba nitumie fursa hii kuambia Watanzania, posta si mahali salama pa kusafirisha dawa za kulevya. Tumejiandaa kikamilifu, tuna vifaa vya kisasa vya kubaini, na tukibaini hatua kali zinachukuliwa dhidi ya hao. Asanteni sana.
Kwa kweli hatuna mapungufu kwa hivyo, lakini imetubidi tutoe training hii kwa sababu dunia inabadilika. Dunia sasa hivi ni mtambuka. Hapo zamani tulikuwa tuna usalama ule unasema ordinary, lakini sasa hivi dunia inaenda kwenye teknolojia IT. Kwa hiyo sasa wale watu wetu ambao wapo kwenye shirika la posta wanatakiwa kuelewa na kufahamu kwamba sasa hivi usalama upo kwenye ICT, teknolojia. Sasa kwa hiyo sasa lazima tuwajenge kwenye tuwape uwezo kwenye kuweza kucombat kwenye anga hiyo.
I hope that this training, as well as the exchange of best practices, will resharpen and equip you with the necessary knowledge and skills to enable you to effectively improve your operations as you implement individual country action plans emanating from this workshop, and also keeping security matters as essential components of postal operations.
Tunapata mafunzo haya, then tunakwenda kutekeleza yale tuliyoelekezwa, namna gani ya kuboresha utoaji wa huduma, namna gani tuhudumie wateja, namna gani tushughulikie mizigo na barua zao kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ili tuweze kukidhi mahitaji ya kuwa na huduma salama.